الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Inna khaira ma yajtami'u ilayhi al-ibadu, hakika ya bora katika yale ambayo waja hukukusanyika kwa mambo hayo, bora wao katika mambo alilmu, ni pale wanapokusanyika katika jambo la kupeana taaluma. Mabniyun, jambo hilo likiwa limejengewa juu yake qala Allahu qala rasuluhu, amesema Allahu na amesema mtume wake. Khaira ma yajtami'u ilayhi alibadu huwa alilmu, katika jambo ambalo lilokuwa bora katika ulimwengu huu la viumbe Mwenyezi Mungu kukutana ni pale wanapokutana katika jambo la kusoma taaluma ya dini yao. Huwa khairun, hilo jambo kwa hakika ni bora, mimma yajma'una, kuliko yote yale ambayo wao wanakusanya. Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Masaili al-Jahiliyati, leo tuko katika mlango unaozungumzia i'timaduhum ala alqiyas alfasid. Watu wajinga hutegemea au hata kama ni wasomi lakini wakawa na tabia za watu wajinga, basi mara nyingi huwa wanategemea Ala alqiyas alfasidi, juu ya kipimo ambacho kimekwenda kinyume na sheria. Wa inkari alqiyas sahihi, na kupinga kipimo ambacho kuna hoja maalum au kuna asli ya sheria, halafu likajitokeza jambo katika jamii, mashekhe wakalitafutia qiyas ambalo halikutajwa dalili yake wazi. Kwa hivyo mashekhe hutafuta bahthi, wakafanya istimbati katika kuzitupia hukumu za Mwenyezi Mungu, kuliangalia tawi hili au chimbuko hili au jambo hili, je, kuna asli fulani ya sheria ambayo ni sahihi? Kwa hiyo wakiliona kwamba jambo hili liko sahihi, wanalikutanisha na asli, wanapata hukumu maalum na kutolea hoja na kutolea fata binadamu wapate kufanya jambo hilo. Kiasi hii hujulikana kwamba ni kiasi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo watu wajinga wanakuwa wanapinga kiasi kama hii. Sasa mlango tutaondokea nao ni mlango huo, alistidlalu bilqiyasi alfasid, watu wajinga kutolea hoja kwa qiyas ambacho ni fasid. Kaqaulihim, kama tamko lao waliposema katika kupima qiyasi yao na kipimo chao. Qiyas inakuwa ni kama mizani fulani hivi ya kuangalia tokeo ambalo limekuja halafu linaambatanishwa na tokeo ambalo limezungumzwa kiasli ya dini. Wakiliona kwamba limetimiza vigezo vya kiasi, basi wanachuoni wanalipitisha kuona kwamba hiyo ni hoja ya kuzingatiwa na kutolea fatwa kwamba jambo hilo linafawa kwa sababu ya asli fulani iliyozungumzwa katika hukumu ya dini. Mfano, mambo ya ulevi. Mambo ya ulevi mengine hakuzungumzwa kabisa, ulevi wa mnazi haukuzungumzwa, lakini wanachuoni wameangalia hili jambo kwa hakika linafanyaje. Asli ya kuharamisha ulevi ni nini? Ni kwamba kuondoa akili ya mwanadamu akazungumza mambo yasiyoeleweka na akafanya mambo ambayo hata mnyama hafanyi. Kwa hivyo chochote ambacho kitakuwa na sifa hii ya kulewesha, basi wanachuoni wanakikutanisha kwenye hii asli, kwa kuwa illa ni moja, sifa ni moja, sababu ni moja, basi kila ambacho kitalewesha hicho itakuwa ni hakifai. Tayib, basi qiyas kama hii huitwa ni qiyas kwa wale ambao wenye ilmu ya usuli alfiqhi, wanajua pakizungumzwa neno qiyas wanajua nini, pakizungumzwa qiyasul fasidi wanajua ni nini, pakizungumzwa qiyasu sahihi wao wanajua ni nini, kwa sababu washasoma tangu mwanzo ma huwa usulul fiqhi, ma huwa aslun wa ma huwa alfiqhu, wanajua kwa hakika. Kwa hivyo wao inakuwa kwao smageni, lakini kwa sisi kidogo mambo haya mpaka kwanza tuende deep, kwa sababu ndo kwanza tunaanza mambo haya, tuko wachanga kidogo. Kwa hivyo tunatakiwa tuende pole pole kabisa, tusiwe na papara, tusiwe na haraka. Tayib. Kwa hivyo qiyasi fasid, watu ambao wajinga na hata kama wasomi, lakini wanazo tabia za kijinga, kwa sababu haya mambo kwa hakika saufa tahduthu ala alimin, huenda yakamtokezea hata msomi, yanaweza akamtokezea mambo haya. Amemtokezea sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu Abu Dharri, anaambiwa innaka mru'un fika jahiliyatun, we ni mtaalamu una imani, lakini bado kwako kuna mambo ambayo hayako sawa kwa hakika, na hii ni sahaba. Basi yaweza yakamtokezea hata mwana wa chuoni vile vile mambo ya kijinga.
Mambo ambayo yamekwenda kinyume kabisa na sheria, unakuja kushangaa mpaka huyu basi anazungumza mambo kama haya. Na wakati mwingine huenda mtu akakataa kabisa kabisa maagizo ya Mola wake, wakati mwingine huenda akakufuru kabisa. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, ma kana Allahu, hakuwa kabisa Allahu liyadhara almu'minina, mwenye kuwaacha waumini katika hali walionayo, ala ma antum alayhi, juu ya jambo ambalo nyinyi mnalo la dini la sheria, kutekeleza ibada pamoja, mambo yenu yote kwa hakika mnaenda vizuri, mnapendana, mnajaliana, mnasaidiana, inaonekanika kwamba imani iko hali ya juu kabisa ya kumwamini Mwenyezi Mungu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyibi, mpaka iko siku Mwenyezi Mungu anakuja kumtoa mbaya, anampambanua kutokana na mema, kila mmoja apate kushangaa, shekhe fulani amezungumza mambo haya, shekhe fulani ametoka katika mstari wa sawa. Naam, kwa sababu ma kana Allahu liyadhara almu'minina wa hiya sunnatuhu lilawwalina walakhirin, na huo ndio taratibu wake Mwenyezi Mungu kwa waliopita na atakaokuja baadaye. Basi yaweza kabisa hata msomi yakamtokezea mambo hayo ya kijinga. Kwa hivyo watu wenye tabia za kijinga ambazo hazieleweki katika sheria hutolea dalili bilqiyasi alfasidi, kwa kias ambacho kimekwenda kombo kabisa, hakina utaratibu, kimekwenda kinyume na kias ambacho ni sahihi. Ka qaulihim, kama tamko lao watu wajinga waliposema, in antum illa basharun mithluna, masemaje nyinyi? Wanaambiwa mitume wa Mwenyezi Mungu ambao wamepewa kazi maalum kuja kuwalingania viumbe wamwelekee Mola wao, waache mizimu, wamwabudie Allahu Subhanahu. Wanaambia in antum illa basharun, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni viumbe, mithluna, mfano wetu sisi. Lenu jipya lipi ambalo mtatuambia sisi hatunalo, wakati nyinyi ni viumbe kama sisi? Hii ni kiasi ambayo wanaitumia watu wajinga. Wanachukua ile sifatul basharia kwamba wao wako sawa kwa kuwa hawa ni binadamu na sisi ni binadamu, itakuwaje wapewe ujumbe hawa? Watuambie lipi ambalo angalau tuwahisi kwamba hawa wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu? Kwa lipi? Labda ingelikuwa ni viumbe kinyume tu sisi, labda Mwenyezi Mungu angeteremsha malaika vile hawa tungeona kwamba huyu bila shaka si katika sisi, ametumwa maalum kuja kutulingania. Hapo kidogo tungelikuwa na hoja, tungelikuwa na alama angalau ya kuweza kufuata, tungelikuwa na dalili ya kumuiga sisi, kwa sababu si katika sisi ameteremshwa malaika maalum. Basi watu wajinga, kwani ndo nani huyu? Mtu wenyewe ni huyu? Hakadha. Basi inkaru alqiyas sahihi, inkaru alqiyas sahihi, wanakuwa wanapinga kabisa kipimo kilichokuwa sahihi. Waljamiu lihadha wama qablahu, na chenye kukusanya hili na kilichopita kabla yake. Adamu, hawa watu kwa hakika wamekosa jambo. Adamu fahmi aljamii, wamekosa kuelewa nini ambacho kimekusanya katika baina ya tawi na asli, walfariqi, na kipi ambacho kimetofautisha kati ya asli na tawi katika mambo ya usuli alfiqhi. Wamekosa kitu hicho, hawanacho. Alqiyasu aljami ni nini? Alqiyasu aljami, wanapozungumza wanachuoni wa usuli alfiqhi wakisema kitu jami kwa upande wa usuli alfiqhi, huwa alladhi yubna alayhi, ni kile kitu ambacho juu yake kinajengewa kitu ambacho kitakuja kipya, kinapimwa kwenye asli ya sheria ambayo ime kwenye dini. Al-aslu alladhi yubna alayhi alqiyas ni asli ambayo inajengewa juu yake kipimo maalum. Kama una ubao wako umeukata, una nchi kadhaa, baada ya kuwa tayari ushapima kwa tepu, Basi huna haja tena kuchukua tepu kwa sababu ushapata asli ya kile kitu ambacho kitakuja baadaye. Kwa hiyo kwa kila kipande cha borti ambacho kitakuja utakuwa unapimia kile ambacho umepima kwanza kwa tepu, kwa asli. Basi huwa alladhi yubna alayhi alqiyasu, ni kile kitu ambacho kinajengewa juu yake qiyas. Walfariqu, na wanapokusudia, wanapozungumza wanachuoni wa usuli alfiqhi kitu fariq, maana yake huwa alladhi la yasihhu, ni kitu ambacho haifai maahu, pamoja na kitu hicho, alqiyasu, kuweza kupimia tena. Tayib, tuangalie kidogo wanachuoni walivyo tafsiri haya maneno. Alqiyasu inda alusuliyin, qiyas kwa watu wenye ilmu ya usuli alfiqhi, nauani, kiko namna mbili. Qiyasu illati ni kile kipimo cha kulipima tawi au sababu ambayo imekuja imemzukia mwanadamu, wa huwa nayo sababu yenyewe au sifa yenyewe, ilhaqu far'i, ni kulikutanisha tawi. Limechimbuka jambo la ibada, limezuka jambo kwa binadamu, halijui kabisa, hakuti kwenye sheria ya dini, hakuti kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, wala hakuti kwenye kauli ya Mtume, linamtatiza, anapelekewa na wachuoni. Wanawachuoni wanaiangalia ile sifa tokeo lilivyo, halafu wanalikutanisha biasli na asli ya sheria kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu au kwenye kauli ya Mtume, kumezungumzwa nini? Fil hukmi, katika hukmu aljami, katika hukmu ambayo imekusanya bainahuma, kati ya asli na ile tawi au sifa ya tokeo ambalo limemtokea mtu, wanalikutanisha pamoja. Hii sababu iliyokuja na hii sheria, kuna usababu gani? Je, kuna uhusiano katika mambo haya mawili? Wakikuta kwamba kuna uhusiano wa karibu, hata kama halikuzungumzwa, halikutajwa kwenye sheria, basi kwa kuwa sifa imepatikana, wanalitolea hukumu kwa sababu ya kupatikana asli kwenye sheria dini. Tayib, fa idha ikhtalla shartun min shurutihi, lakini likikosa sifa miongoni mwa masharti ya qiyas, fahuwa qiyasun fasidun, likionekanika kwamba hii sifa hii haiambatani na hii asli ya sheria, basi wanaona kwamba hapa tupate jambo ni kwamba hili halina sifa na kiasi hii hata tukilipima itaonekana kwenye sheria ya dini kwamba kiasi hii haiko sawa kabisa, kipimo hichi kimekwenda kombo. Na kama mjenzi anaambiwa na tajiri, hapa kipimo ulichopima sicho kabisa, kutokana na ramani niliyokupa, magua jengo. Kwa hiyo na tawi la sheria ya dini linakuwa halifai kwa sababu halikuambatana na asli yenyewe kabisa. La yu'tamadu alayhi fi ithbati alhukm, halitegemewi jambo hilo, tawi ambalo limechimbuka katika sheria halitegemei kuthibitisha hukumu ya dini min alahkami. Wa hadhihi mas'alatun khatiratun, na haya mambo kwa hakika, mambo ya qiyas haya kwa hakika ni mambo ambayo yana hatari sana. Anaweza mtu likamtokea jambo kwa kuwa mimi nina jambo fulani, asi Allah kasema bana. Kwa hiyo hata kama kipimo chake kimekwenda kombo, na lazima uwe na utaalamu wa usuli alfiqhi kwanza, uangalie mambo ya usuli alfiqhi, kulikutanisha tawi lile lina sifa ngapi, hayo masharti ya kiasi ni mangapi, yatakiwa uyatambue, uyajue. Halafu likikutokea jambo jipya unaliweka kwenye mezani, unaliweka kwenye masharti, likitimia vigezo basi naam, linakubalika ikiwa sifa imo. Lakini ikiwa haimo kabisa inakuwa ni kiasi ambayo ni fasid. Hadhihi mas'alatun khatiratun, watu wengi hupotea kwa masala kama haya. Yaqulu Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema aktharu dulali nnasi, wengi katika wapotevu wa watu, innama huwa, walipotea kwa sababu wao walipotea bisababil qiyasi al-fasid, kwa sababu ya kutokezewa na matatizo, halafu wakapima, lakini kipimo chao hakiko sawa, hawana mezani ya kupimia mambo ya sheria ya dini.
Basi kipimo chao kikawa hakiko sawa kabisa, wakafuata kipimo ambacho ni fasid. Wa awwalu man marasa alqiyas alfasida, na wa kwanza kupima kipimo ambacho hakiko sawa Iblisu alayhi laana, na huyu bwana Iblis juu yake zimfike laana. Huyu bwana lama amarahu Allahu bisujudi, wakati alipomuamrisha Mwenyezi Mungu aporomoke atoe sijda maalum ya tahiyya, madaukizi maalum kumdaukia au kumsalimia baba yetu Adam alayhi salam, kutokana na ilmu kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na takrima kubwa na cheo kikubwa, kama alivyosema walaqad karramna bani adama, kwa hakika sisi tumewatukuza sana wanadamu, wafaddalnahu, tumewakirimu na tukawaboresha, ala kathirin mimman khalaqna, juu ya wengi katika wale ambao tumewaumba, tafdila. Huyu mwanadamu kwa hakika, huyu bwana kwa hakika tulimpa ubora mkubwa. Wahamalnahum fil barri, na isitoshe tukawabeba baharini, walbahari, na hata nchi kavu tunawabeba wanadamu. Huyo yote kuonyesha utukufu wa tofauti na viumbe wengine. Warazaqnahum min at-tayyibati, na pia tukawapa mambo ambayo katika mazuri, malaji na hata wake tukawapa ambao wanaendana na wao. Anastaladh kabisa mtu na mkewe na hasikii, haoni. Thubutu mchukulie mkewe. Kwa nini? Kwa sababu razaknahum min at-tayyibati, tukawaruzuku katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, la'allahum yashkurun, angalau biviumbe watambue fadhila za Mwenyezi Mungu Mola wao. Kwa hivyo lama amarahu bisujudi, Mwenyezi Mungu alipomuamrisha Iblisi alayhi laana asujudu pamoja na ilmu yake aliyokuwa nayo nyingi sana kabisa, anasema qala, alipopewa amri na Mwenyezi Mungu asujudu, hakuangalia hii amri inatoka kwa nani na wala ina uzito gani. Alichokisema yeye, alipima hichi kiasi ambacho ni fasid, hakifai kabisa. Alisemaje? Ana khair, qala ana khairun minhu. Unasemaje Mola wangu, mimi ninahisi ni bora zaidi kuliko yeye, na ubora wangu nitakuonyesha. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tini, na yeye umemuumba kwa tope, hazifai, umemuumba kwa udongo. Kwa hivyo moto na udongo, mmehisi kwamba moto una utukufu zaidi na una ubora zaidi, kwa sababu la tudasu bil aqdam, moto si kwamba unakanyagwa na miguu, kwa sababu katika sehemu ambayo ya udhalili kabisa ni ile ambayo inakanyagwa kwa miguu kabisa. Basi akapima kiasi hicho ubora wake, kwamba yeye aliona kwamba ubora katika moto na udongo, hakupeleka kwamba amri hii inataka kwa nani, hakuangalia hapo, ametizama ule ubora ambao kiasi ambao kipimo chake moja kwa moja, pamoja na utaalamu aliyokuwa nao, pamoja na elimu kubwa aliyokuwa nayo, lakini hapa kwa hakika alikwenda kinyume, aliyumba kwa hakika. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona ule ambaye ameyafanya mali ya matamanio yake kuwa ndio muabudiwa wake. Wa adallahu Allahu, na Mwenyezi Mungu akamachilia mbali kupotea, ala ilmin, pamoja na kwamba ni msomi, elimu anayo, lakini kwa kuwa ameweka kibri mbele, ameweka matamanio mbele, adallahu Allahu ala ilmin, Mwenyezi Mungu alimwachilia mbali pamoja na kwamba elimu aliyokuwa nayo nyingi. Hiyo ndiyo utaratibu wake Allahu subhanahu. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu, usiukadhani kwamba elimu hii inasaidia inaleta matunda peke yake. Ma lam yuzawij rabbuhu bikhalaqi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Mola wake hakuichanganyia, hakuizawadia tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan, utakaporuzukiwa tabia zilizokuwa nzuri, faqad istafaka muqassimu al-arzaqi, jitambue Na uvalie njuga, utafute sheria Mwenyezi Mungu popote ilipo, ujijue kwamba sasa wewe ni katika minal mustafina, ni katika watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan, utakaporuzukiwa tabia ambazo ni nzuri, faqad istafaka muqassimul arzaqi, juu ya kwamba amekuchagua yule mgawaji wa riziki ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Unapopewa tabia zilizokuwa nzuri kabisa, ama kwa hakika umechaguliwa na Mwenyezi Mungu ambaye muqassimul arzaqi. Ibilisu kana a'lama ahli al-ardi qatibatan, yeye kwa hakika alikuwa katika viumbe ardhini ni kiumbe ambaye mwenye elimu nyingi sana kuliko wote kabisa, lakini wannasu tal'anuhu fil badwi wal hadari, binadamu wanamlani wa mijini na mashamba, wanampelekea laana Iblisi alayhi laana. Kwa hivyo afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemwona yule ambaye amefanya yale matamanio yake ndiyo hakuna sehemu nyingine ya ibada isipokuwa anaabudu matamanio yake yatakavyomwamrisha, yatakavyomwendesha. Wa adallahu Allahu, hata kama ni msomi na Mwenyezi Mungu akamwachilia mbali, hata kama elimu anayo. Na ndo maana tirgivogo inatokea katika dini hii kwa sababu ya watu kufuata matamanio yao. Elimu wanayo, lakini kwa hakika wanafuata wengi wao matamanio. Unapokuta vitabu na ukiangalia wasomi wako different kabisa na yale ambayo yamezungumzwa kwenye vitabu, mengi wao kabisa wanaweza akamchukia mtu bila sababu, pasina misingi maalum. Tayib, wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Mwenyezi Mungu akafunga kabisa kwenye masikio yake na moyo wake kautia kufuli. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Mwenyezi Mungu akaweka kwenye macho yake kizibo. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayemuongoa baada ya Mwenyezi Mungu kumachia? Unafikiri nani tena aweze angalau kumpa hidaya? Hakuna mwingine. Kwa hivyo Iblis alaihi laana, kipimo alichokiona yeye anasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari, ubora wangu umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na huyu Adam umemuumba kwa udongo. Haitowezekana mimi sikanyagwi kwa miguu asili yangu, yeye mwenye kukanyagwa kwa miguu asili yake, nikaporomoke nisujudu, yeye ni nani? Hicho kitu kwa hakika sitoweza kufanya. Iblis hakutazama ukubwa wa amri ile inatoka kwa nani. Yazamu, anadhani fikira zake, anna nara, ya kwamba ule moto khairun min at-tini, ni bora kuliko hata mchanga au udongo. Fayakunu huwa, sasa akatakuwa yeye ni bora, khairun min fayakunu huwa khairan, akawa yeye sasa ni bora min Adama, kuliko baba yetu Adam. Wa hadha qiyasun fasidun, na kipimo hichi alichopima, hata kama alikuwa na kalamu, hata kama alikuwa na tepu, lakini macho hayaoni. Mwenyezi Mungu ashafunga kabisa kwenye macho yake, ashafunga kwenye moyo wake, ashaziba kabisa kwenye masikio, haoni. Ibnu Abbas radhiyallahu anasema idha jaa, aliulizwa wakati Hudhud alipokwenda katika upande wa katika maeneo ya Yemen kumkuta Balqis, watu wanamuabudia. Basi akastaajabu sana, kwa nini wasimuabudie Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye anakitoa kitu kilichoko chini chini ya mbali kabisa. Ibnu Abbas anauliza, kwa nini sasa huyu ndege ambaye ni Hudhud anaona mbali sana, inakuwaje sasa kunasa kwenye mtego ambao tayari anaona kitu ambacho hakioni, lakini biilmihi, na utaalamu wake alijua, aliona ndani mbali kabisa. Sasa inakuwaje kunasa kwenye sehemu ambayo kiakili haingii kabisa, haipimiki kabisa kwamba ndege huu kwa nini anase hapa? Hata kwa upande wa pwani kule Unaweza ukamvua samaki kwenye nyavu, amenasa kwenye uzi mmoja, mote kakata kata kabisa, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala amembakisha kwenye uzi membamba sana, tena yuko nchani kabisa. Aliponasa amenasa meno tu, hakuweza kutoka. Sasa huna ndege inakuwaje? Anaona mambo ya mbali kabisa, vipi ananasa kwenye sehemu kama hizi? Ibn Abbas akawajibu, idha jaa alqadaru amiya albasaru, wakati maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapokuja, qadari ishapita tayari, macho ya viumbe wa Mwenyezi Mungu yanapofua yanakuwa hayaoni, hata kama unatazama, lakini kwa hakika qadar inapokuja huoni kabisa. Unaweza ukagongwa na gari kabisa na mwenyewe uko macho unaona kabisa, lakini kwa hakika idha jaa alqadaru, inapokuja maamuzi ya Mwenyezi Mungu, basi amiya albasaru, macho haya yanapofua yanakuwa hayaoni. Kwa hivyo Iblis alayhi lana alijikisi kwamba yeye ni bora, ubora wake ni ule moto, hakutizama sheria, hakumtizama alotoa amri ni nani. Wa hadha qiyasun fasidun, na kipimo hichi kwa hakika ni kipimo ambacho kibaya. Lianna nara, kwa nini? Kwa sababu moto laisa khairan min at-tini, kiakili ya kibinadamu haukuwa bora kabisa kuliko ule udongo. Kwa nini? Bali tinu khairun minan nari, bali udongo ni bora zaidi kuliko moto. Lianna nara, kwa sababu moto muhriqatun, moto kawaida yake unaunguza, mutlifatun, unaangamizia mbali kabisa moto, lil ashyai, unaangamiza vitu. Sasa kitu chenye kuangamiza vitu na kitu ambacho kinaleta manfaa kwa watu, kipi kilichokuwa ni bora katika hivyo viwili? Bila shaka kile chenye kuleta faida mara nyingi kinakuwa ni bora zaidi kuliko chenye kuleta hasara. Tayib, amma tino, ama huu udongo huu alosema kwamba Iblisi, mimi ni bora kwa sababu umeniumba kwa moto, na huyu sio bora kwa sababu umemuumba kwa udongo. Sasa anaonyeshwa udongo huu, fahuwa yunbitu al-ashyaa, udongo unaotesha vitu, walbudhura, na hata mbegu. Anapoweka mtu mbegu yake, udongo ndio unaotesha, lakini akiweka moto, moto unaua mbegu kabisa, unazichoma. Wafihi khairun linnasi, na kwenye huo udongo ndani yake muna mengi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya watu. Falau dhahabna ila alqiyasi, lau kama sisi tutakwenda kwenye hichi kipimo, la qulna, sisi tungesema atinu khairun, lau kama sisi tungeachilia mbali mambo ya sheria, tutitazame huko tuangalie hichi kiasi, tungesema sisi, Sheikh anasema tungesema atinu khairun, kwa kiasi kilivyo hichi udongo ni bora minan nari, kuliko huu moto. Maa anna itimada, pamoja na kwamba kutegemea huku laisa huwa ala alqiyasi, mategemeo yetu si kwamba tunategemea kwenye kile kiasi, hapana. Hapa tunaonyesha mfano kwa ajili ya kumvuta mwanadamu aelewe Mwenyezi Mungu hasa amezungumza nini au tunakusudia kuzungumza nini katika mambo haya ya qiyas as-sahihi na qiyas al-fasidi. Wale ambao wanategemea kiasi ambao ni fasid na wale ambao wanategemea kiasi ambacho ni sahihi. Bali i'timadu, bali tegemeo letu kubwa ala ikhtiyari llahi subhanahu, tuko kwenye kutegemea katika ule uchaguzi wa Mwenyezi Mungu wa tafdhilihi, na uboreshaji wake katika kuwaboresha baadhi ya viumbe wake, kuwaweka wa juu na wengine akawekwa wa chini. Huo ni uchaguzi wake Mwenyezi Mungu, wala hajadiliwi wala hapelekei barua. Una haja kabisa ya kupeleka message maalum kwenye arshi huko, subhanallahi alazim. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe yatafi min almalaikati rusula, anachagua Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa upande wa malaika kuwaweka mijumbe maalum, hawa wawe ndio wanastahiki kupokea ripoti zangu, halafu wanawapa wenza wao. Wa min albashari rusula, na Mwenyezi Mungu anachagua katika upande wa viumbe, anawachagua mijumbe maalum, hawa ndio wenye kustahiki, amewaangalia wote Kabisa katika Bani Adama. Fawajada qalba Muhammadin, akaukuta moyo Nabii Muhammad, khaira qulubi libadi, ni bora katika nyoyo za waja wake. Ndipo fakhtarahu lirisalatihi, akamchagua kwa ujumbe wake. Hakumchagua mimi na wewe, amemuona Muhammad kwamba yeye ndo mwenye kustahiki sifa hii. Hakadha basi, subhanahu, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Yafalu ma yashau, anafanya ayatakayo, wayakhtar, na anachagua ayatakao. La i'tiradu alaihi, haina kumwingilia kati katika mambo yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ukamfanya fulani akawa na utajiri kuliko wote? Kwa nini ya Rabbi ukamfanya fulani akawa ndo anatushinda sisi? Kwa nini ukamfanya fulani akawa yeye ndo wanazungumza mema kwa Uislamu? Kwa nini? Inna Allaha yastafi min ibadihi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuchagua katika waja wake. Lal amru amri, amri si yangu mimi, wala lal amru amri wala tadbiru tadbiri, amri si yangu mimi wala mipango si yangu mimi. Li khaliqun, naye muumbaji. Mashaa bi yafalu, analotaka Mwenyezi Mungu kwangu ndilo ambalo analifanya. Kwa hivyo yafalu ma yashau, anafanya ayatakayo, wayakhtar, na anachagua. Na ukibahatika mwanadamu, Mwenyezi Mungu akaanza kukuonyesha ndoto njema, jua kwamba hiyo ni kheri min almubashirati, katika mambo ya bishara, min 46 juz'an min an-nubuwa. Mtume kasema ndoto njema ni katika sehemu ya 46 katika juz'an min an-nubuwa, sehemu fulani ya utume. Na mwanzo mjumbe Mwenyezi Mungu kabla kupewa utume alikuwa anapewa almubashirati, ndoto njema kwamba hii ni bishara maalum, najiandae, kuna jambo maalum linakuja, na wewe usije ukadharau, kwa sababu Allahu yafalu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anafanya anayotaka na anachagua hasa fulani ndo anastahiki kabisa kukaa katika sehemu kama hizi, fulani ndo anafaa kabisa kuwasalisha watu, fulani ndo anafaa kumweka katika ofisi fulani, mwingine yoyote hahusiki kabisa. Na akifanya watu ya kuyafanya, wakimweka mwingine asostahiki, ndo kaona mambo yanaharibika kwenye jamii, kwa sababu hana sifa, ubabe tu wenye kutumika. Walahu alhikmatu albaligha, na Mwenyezi Mungu anapofanya hayo si kwamba labda anapendelea, hapana, wengine anachukia, la. Lahu alhikmatu albaligha, anazo hikma kwa hakika zilizokwenda mbali mno. Yu'ti almulka man yashau, anampa Mwenyezi Mungu ufalme amtakaye. Wayanzi'u almulka mimman, na anaung'oa kabisa kutoka kwa yule ambaye man yashau, amtakaye. Unaweza ukasikia siku mbili tatu fulani amestopishwa kazi, sasa amewekwa mwingine. Anapigiwa mtu simu kabisa, uko wapi? Na niko pala fulani, sasa tarehe fulani tunakuhitaji ofisini uje, wewe tutakukabidhi ukadhi na wewe tutakukabidhi hichi, utakuwa ni mteuliwa bila kuchaguliwa na wenzako, tunakuteua sisi kama serikali. Hakadha yu'ti almulka man yashau, kwa hakika mambo Mwenyezi Mungu, tilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku haya Mwenyezi Mungu anabadilisha kwa watu, anampa ufalme, anampa urais amtakaye, na anaung'oa kabisa kwa yule ambaye amtakaye. Anaweza akawekwa mtu usalama mkubwa mno, wala hamumtambui, hamumjui kabisa, ni mtu wa kawaida, akaondolewa kabisa, ambaye alikuwa watu wanamuona kwamba huyu ametimia, lakini kutokana na mpango wa Mwenyezi Mungu, yanzi'u almulka man yashau, anamuondoa kabisa. Ghafla mtu anapata simu. Haya hivi ndivyo mambo ya Mwenyezi Mungu yanavyokwenda. Tunavyotakiwa tuamini mambo ya Mwenyezi Mungu kama hivi kabisa. Usijidharau, usijidogoshe kabisa kabisa, hujui kabisa Mwenyezi Mungu mbele amekupangia nini. Jitahidi tu kujisogeza, wallahi utakapomwamini Mwenyezi Mungu utaona mambo ya ajabu kabisa. Unatoka nyumbani, mguu mosi mguu pili, huna mipango na mtu kabisa. Ghafla anakuita mtu fulani, njoo.
Naomba unipokee sadaka yangu hii, naomba lillahi kabisa, naomba unipokee sadaka yangu hii, hukuitegemea kabisa. Basi hiyo ni mipango kwa hakika Mwenyezi Mungu, lahu alhikmatul baligha, anayo hikma iliyokwenda mbali mno kabisa. Wa yu'izzu man yashau, na anamtukuza na kumpandisha daraja mtakaye. Wa yudhillu man yashau, na anamdogosha chini yule ambaye amtakaye. Kadhalika qala almushrikuna, namna kama hiyo kutumia qiyas ambayo ni fasidi, haifai, walisema kabisa au walikwenda nao mtindo huo washirikina. Qalu qasu hadha alqiyas, wao walipima kiasi hichi. Lamma kadhabu rusula, wakati walipowapinga mijumbe Mwenyezi Mungu, qalu, wao walisema in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni viumbe kama sisi. Mwataka kutuambia nini? Istadallu bibashariyatihim, walitolea dalili ule ubinadamu wao, waliwatolea dalili wale mitume ule ubinadamu wao, ala adami sihhati risalatihim, kwa kuto kusihi na kufaa ujumbe wao waliokuja nao, kwa sababu ni viumbe kama wao. Vipi sasa aizuke mtu halafu atwambie kwamba yeye ni mtume? Hili jambo haliingia akilini, kwa sababu analelewa, tuko sote kabisa, tunacheza mpira wote. Lianna risalata, kwa sababu ujumbe unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, la tasihu, haufai kabisa, fil bashari bizamihim, kwa viumbe katika jamii ya kibinadamu, kwa madai yao na mawazo yao. Wa hadha qiyasun fasidun, na kipimo hichi kwa yoyote atakayepima kuona kwamba mwenzetu huyu tulikuwa tunacheza mpira shirika, mwenzetu huyu utoto tumeondokea pamoja, pwani tunaenda pamoja, sokoni tunaenda pamoja, leo hii ndo amekuwa shekhe. Kiasi kama hichi kwa hakika na kiasi ambacho kibovu. Na ndo kama Ibnul Qayyim amesema kwamba watu wengi wanapotea kwa fikra kama hizi, kwamba huyu mtoto wa juzi tu, baba yake tumemuona, tumecheza wote kabisa. Fikra kama hizi wengi wanakuwa wanapotea. Liannahu wa hadha qiyasun batilun, na kipimo hichi ni kipimo ambacho ni batil. Liannahu, kwa sababu kipimo hichi qiyasun ma'al fariq, ni kipimo ambacho kiko pamoja na kitu ambacho kiko tofauti. Lianna rusula faddalahumullahu, kwa sababu mitume aliwafadhilisha Mwenyezi Mungu ala ghairihim, juu kuliko wengineo. Wattafahum, na akachagua kabisa. Wa huwa a'lamu subhanahu, na yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi aliyotukuka. Allahu yattafi, Mwenyezi Mungu anachagua minal malaikati, kwa malaika sio wote, anawachagua baadhi ya malaika, rusulan, kuwa hawa ni mijumbe kwa wenza wao. Wa minan nasi, na hata kwa upande wa binadamu Mwenyezi Mungu anachagua watokee katika binadamu wawe ni mitume maalum, wengine masahaba, wengine tabi'in, wengine mashekhe wa kawaida, wengine maulama, wengine tulabul ilm, wengine wajinga. Mwenyezi Mungu ndiye anachagua. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu anajua, anasikia, halafu ni mwenye kuona. Ya'lamu ma baina aydihim, anajua aliyoko mbele yao, wama khalfahum, na aliyoko nyuma yao, Mwenyezi Mungu anajua. Basi mitume waliambia jamaa zao, qalat rusuluhum afillahi shakkun, waliambia jamaa zao, hivi nyinyi hili alilotuletea Mwenyezi Mungu kwamba kutufanya sisi ni mitume mnashaka nalo. Afillahi shakkun, hivi kwa Mwenyezi Mungu kuna wasiwasi? Fatiri samawati, ambaye yeye ndo mvumbuzi wa mbingu, wal ardhi, na ardhi pia. Yad'ukum, analokuiteni ni kwamba anakuiteni nyinyi, liyaghfira lakum, akusameheni nyinyi, min dhunubikum, kwa makosa yenu, wa yuakhirakum ila ajalin musamma, na akuchelewesheni mpaka kwenye muda maalum ambao aliuweka kwamba binadamu huyu kufa kwake utakuwa ni muda kadhaa, pasina kutokea adhabu au misukosuko ile baada ya kumkera Mwenyezi Mungu. Hapana, afikishe kwenye katika muda ambao aliupanga yeye mwenyewe. Qalu, walichojibu ni nini?
Walichojibu kuambia mitume wao, in antum illa basharun mithluna, e bana, msitubabaishe, nyinyi hamkuwa isipokuwa ni viumbe kama sisi. Kama mpira tumecheza pamoja, leo hii ndio mshakuwa mitume nyinyi. Turiduna, isipokuwa kuna jambo mnalolitaka nyinyi. Mnachokitaka, turiduna, mnataka nyinyi, amtasudduna, mtuzuilie sisi, amma kana yaabudu abauna, kutokana na yale ambayo baba zetu walikuwa wanaabudia huko nyuma. Walikuwa wanaabudia mapango, au mtu amechonga ubao akautengeneza akautia rangi kautia chumbani, kwamba kila wakati ule ni mwabudio wake, anaenda akiomba pale, anaenda akaabudu, akagaragara, akajilinda kwa ubao ambao ameweka chumbani. Mwingine anatafuta jiwe safi sana kabisa, analichonga kwa sura ya kibinadamu, anauleka chumbani na kuliwekea katika maeneo mazuri kabisa, au dia analifukiza. Ikifika muda wake wa ibada, anaingia ndani kimya kabisa, hata wakimwita watoto baba yetu, ni kwamba asikii, kwa sababu yuko katika sehemu ya ibada. Tasuduna amma kana yaabudu abauna, mnataka mtuzuilie sisi kutokana na yale ambayo walikuwa naabudia mababa zetu. Fatuna, kama ni kweli. Sasa tunachokiomba uthibitisho wenu, tuleteni sisi bisultani mubin, na hoja ya wazi, tukinai kwamba nyinyi ni mitume kweli, leteni hoja. Qalat rusuluhum, mitume yao ikawaambia, in nahnu, hatukuwa sisi, illa basharun mithlukum, mnalolizungumza ni kweli, sisi ni viumbe kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Tulipokuja duniani tulipita njia ile ile ambayo mmepita nyinyi ya kuzaliwa, tunakiri hilo. Walakin Allaha, lakini pako pahala Mwenyezi Mungu alivyo, yamunnu ala man yashau, ananeemesha na kumuona ndiye amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Tatizo liko wapi? Tayib, tuingie katika mada nyingine. Mada hii nayo pia vile vile wako katika baadhi ya binadamu walopotea, na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mada hii tuliotoka ni kwamba taktadhi an yakuna rasula ila albashari basharan mithlahum, kwamba mjumbe ambaye anapelekwa kwa viumbe binadamu awe binadamu mwenza wao, na mjumbe ambaye anatumwa kwa upande wa malaika awe malaika mwenza wao atakayeweza kufahamiana nao lugha. Na ndiyo maana anapotoka wageni maeneo ya nchi mbalimbali duniani huko, wakija hapa wanatafuta mtu ambaye anatafsiri iwapo wataingia katika masjidi fulani au madrasa fulani au mtaa fulani, au wakiingia kwenye hoteli fulani, anatafuta mtaalamu ambaye anajua kuzungumza nao aweze kuwaelekeza wale watu wa hoteli au watu wa msikiti au watu wa madrasa maalum wapate kufahamiana nao. Na kama ataingia garini, konda ikiwa labda ameingia mzungu, konda hajui Kiingereza, inakuwa ni tabu sana kabisa. Abiria wote wanamwambia konda, zungumza naye, kwa hakika sisi tuna jambo tunalojua. Je, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ameleta upande wa binadamu malaika, unajua binadamu angelipata sababu hapo? Kiumbe wenyewe sisi hatumfahamu, kiumbe wenyewe tukitaka kuongea naye hatumuelewi, tukitaka kuongea naye hatumpati, anakuja mazingira ya kutisha. Unajua binadamu kwa hakika ni mzito sana. Basi Mwenyezi Mungu alofanya hivyo amefanya kwa hikma maalum, kwa sababu ndiye ambaye utamwendea kwa shida yako, pengine utakwenda peke yako, mtakwenda kikundi, ili mradi kwa hakika atajua mambo yenu kufuatilia. Qul law kana fil ardi malaikatun, Muhammad sasa waambie, Kama wao wamekwambieni kwamba nyinyi hamkuwa isipokuwa ni binadamu kama sisi, sasa waambie lau kana fil ardi, lau kama kungelikuwa katika ardhi hii malaikatun, wako viumbe malaika yamshuna, wanatembea kama nyinyi, mutmainnina, wakiwa wametulia kabisa kimakazi, wako hapa ardhini, la nazzalna alaihim, sisi tunaloambia nyinyi tungeliteremsha kwa wao malaika minas samai, tungeliteremsha sisi kutoka mbinguni malakan rasula, malaika ambaye ni mjumbe maalum kwao. Wangalikuwa labda hapa ardhini panaishi malaika, sio jamii kibinadamu, basi tungeteremsha kutoka mbinguni malaika ambaye yuko sambamba na wao, aje alanganie wenza wao. Lakini haikuwa hivyo kabisa. Hapa waliopo ni wanadamu, basi wanatumiwa mwanadamu mwenza wao. Tayib. Wa min alajab, na katika mambo ya kustaajabisha, haulai, hawa ambao wanatumia qiyas ambao ni fasi, ambao wanauweka kwamba hawa hatuwezi kuamini kwa sababu ni viumbe kama sisi. Yastabiduna risalata fil bashari, wanaweka mbali ule ujumbe kwamba haiwezekani kupewa kiumbe binadamu. Wala yastabiduna, lakini la kutisha zaidi na la kustaajabisha, hawaoni mbali, hawaweki mbali kabisa, antakuna alubudiyata, kuwa ule uabudiwaji lilhajari, kwa yale mawe. Hili halioni kwamba liko mbali. Mtu basi ende akabudie jiwe basi hilo halioni kuwa liko mbali kuliko lile ambalo ujumbe maalum wamepewa mitume kuja kuwalingania binadamu wenzao. Hilo wanaliona haliwezekaniki. Fala yastabiduna an takuna rububiyata, hawaweki mbali kabisa kuwa ule uungu na uabudiwaji, urububia walilahia na uabudiwaji wa Allahu subhanahu, lilhajari, lilahjari, kupelekewa mawe, wal ashjari, na miti. Hilo hawalioni tabu na wala hawahisi kwamba hapa hapaelekei, wao wanaona wako sawa. Tunaingia katika mlango alghuluu bi ahli alilmi wassalahi, kuchupa mpaka kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa utaalamu na amewapa nafasi ya kutenda mema, huitwa watu wema. Watu wenye tabia za kijinga, basi utaona mlango huu wameingia. Huchupa mpaka kuwatukuza watu ambao wenye ilmu zao na watu wema vile vile. Katika kutukuza kwenyewe hujengea mpaka makaburi. Katika kutukuza kwenyewe huwaweka mpaka kwenye misikiti, kwa sababu ni watu wema. Huona huyu mtu mtukufu sana, huyu alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kwa kuwa yeye ni mtukufu tumuweke katika maeneo matukufu. Ndio kaona baadhi ya misikiti mbele ya mihrab kuna makaburi, wakitakidi watu kwamba hawa walikuwa ni watu watukufu sana. Akiwa hakubahatika kuzikwa mbele ya msikiti, akizikwa kando, basi watu wanakwenda kufanya ziara maalum na kaburi lake litatukuzwa, litajengewa, kwa sababu anacho cheo cha Mwenyezi Mungu, cheo ambacho yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo watu huenda wakapata nafasi ya kuabudia pale, watu huenda wakaomba pale, na yako maeneo maalum yanafungwa ziara kila mwaka, watu wanakwenda kwa ajili ya kuomba huko. Sasa mlango huu wako katika watu wenye tabia za kijinga wasiotaka kufahamu sheria ya dini, wanachupa mpaka katika kwa upande wa wanachuoni na watu waliowema.
Tangu na tangu mambo haya yapo, tangu zamani Nabii Nuh wakati wake mpaka sasa hivi bado haya mambo yapo. Kwa upande wa watu wa Nabii Nuh, wao walizungumza la tadharunna waddan, la tadharunna alihatakum, nyinyi msiache miabudiwa yenu hii, wala tadharunna waddan wala suwaa, wala msimache huyu Wadda wala Suwaa, msimache asije kiumbe akawaondoa katika itikadi yenu hii ya kutaka ukuruba. Watu wana nafasi zao hawa. Hawa ni watu wakubwa, hawa ni watu watukufu, hawa wako karibu sana na Mwenyezi Mungu, wakiitakidi kwamba maana abuduhum, sisi hatuabudii hawa isipokuwa kwa kuwa ni watu wema, tunataraji kwamba wao tunatafuta ukuruba mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia hawa. Sisi dua zetu hazipandi, tuna maasi tele, tunamkera Mwenyezi Mungu kwa sana. Kwa hivyo tumeona bora angalau tupite kwa hawa wako karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakubalia haraka hawa. Basi utaona watu wanagaragara kwenye makaburi, wanachukua mchanga, wanajipaka kabisa. Na mwingine akipita tu katika kaburi la mtu mwema, hata kama hakujua kwamba yule ni mtu mwema, kasikia tu, pengine wema wake alikuwa ni shekhe wa maulidi, huyu alikuwa ni mtaalamu sana kwa utaalamu wakati huo mara nyingi unazungumza uchawi. Huyu alikuwa msomi sana, huyu anapo vitabu huyu alivyoviacha, kumbe ni mchawi. Basi wakipita baadhi ya watu kwenye kaburi lao, huhisi kwamba pale wamepata baraka, huhisi kwa siku ile yote nzima kabisa atakuwa yumo ndani ya kheri, mpaka anakusimulia, mimi bwana leo nimepita katika kaburi fulani, oh, mambo yangu leo kwa hakika ni mazuri mno. Kwa nini? Amepita kwenye kaburi la mtu mwema. Hakadha anakusimulia kabisa Muislamu khamsa salawati, anamwabudia Mwenyezi Mungu na anasema wazi wazi, iyaka, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu, naabudu, ndiko tunakothubutu kuabudu, wa iyaka, na kwako wewe tu hakuna mwingine, nastainu, ndiko tunakotaka msaada. Anakuja kwambia kwamba leo kwa hakika mambo yangu ni mazuri kwa sababu nimepita kwenye kaburi la sharifu. Basi wako ambao wanaabudu, wako ambao wana itikadi katika mlango huu wanafanya ghuluu. Wengine wakishamwona kwamba huyu ni shekhe mkubwa, anajulikana, anatambulikana, anaukuruba na Mwenyezi Mungu, basi utaona ile kumpa mkono yake mtu anaanguka kwanza. Wakati niko Tanga niliwaona baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma kwa shekhe fulani, basi ile kwenda tu ile kumpa mkoba tu wanainama kwanza, wanatoa heshima na cheo kikubwa mno kabisa, kiasi ambacho la taliqu bihi, hakifai kabisa likilingani na naye. Anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu daraja zao Mwenyezi Mungu alizowaweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la taturuni, msinisifu. Kunisifu vipi? Kunipandisha daraja ambayo sihusiki nayo, kama atarati nasara Isa ibn Maryama, kama vile ambavyo walivyomsifu manasara na kumpandisha cheo mpaka cha uluhia, kwamba yeye ni mwabudiwa, anastahili kufanyiwa ibada. Isa ibn Maryam, manasara walimpandisha daraja hiyo. Walihisi kwamba huyu ni mtu mwema kabisa, huyu ni mtume, yubriul akmaha wa yuhyi lmauta, anawaponyesha vipofu, watu wasiojiweza, vilema, akishampangusa tu basi mtu amekwisha, ananyonyuka akiwa mzima, na alokufa kabisa akishamwombea dua pale anatoka, anakuwa ni mtu binadamu kamili mzima kabisa. Hii wakaona huyu bila shaka atakuwa ni mwabudiwa na hana tena kabisa cheo cha kwamba yeye ni mtume. Walimuondoa katika daraja aliyokuwa nayo ya kiumbe, wakampeleka katika daraja thalithu thalatha.
Kwamba yeye ni sehemu ya tatu katika sehemu za Allahu subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yushrikun, Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo kabisa. Kwa hivyo wako wale ambao wanapita katika baadhi ya makaburi ya kuabudu, wako wale ambao wanaabudu mashekhe hata kama wako hai. Wengine utaona kwamba shekhe akishalisema tamko fulani, si mwana wa chuoni, hakujatokea nakala maalum ya kuthibitishwa na wanachuoni kwamba huyu ni mwanachuoni, hata kama ni wasomi, utaona kauli yake akishaizungumza utafikiri labda amezungumza mtume vile. Na hata watu wajinga wanasema hii, hawa wanavyomtukuza shekhe wao kama mtume vile, na nyinyi mtamtume wenu, wengine watamka hivi hivi. Na ukiwatizama watu kabisa ni wasomi, wanazisoma kauli za wanachuoni, wanazisoma kauli za mtume, wanasoma kauli za Mwenyezi Mungu, fatawa mbalimbali wanaziona, lakini wanafanya ghuluu kwa shekhe huyo. Hakadha. Sasa mlango huu nao pia vile vile wamezama katika binadamu wengi sana. Taadhar kabisa mja, na ndio maana wanachuoni wakakuwekea masail aljahiliya upate kuyajua na kila wakati na control. Aha, kumbe kuna hili, usije ukaingia kwenye mtego na wewe hata kama ni msomi. Tayib, alghuluu fi lulamai wassalihina, kuchupa mpaka kwa wanachuoni na watu waliowema, ka kaulihi taala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu pale liposema kuambia ahla alkitabi, qul ya ahla alkitabi, sema kuambia wasomi Muhammadi, wasomi uwaambie nini? La taghlu fi dinikum, msichupe mpaka katika dini yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu. Wala taqulu ala Allahi, na wala msizungumze kwa upande wa Mwenyezi Mungu illa alhaqa, labda mkizungumza mzungumze jambo la kweli limeingia kwenye mistari, msimpandishe mtu katika daraja ambayo hajafika bado. Insha Allahu taala tutakuja kurejea upya subject hii kwa leo, naona muda umekwisha kwenda. Na khairul kalami ma aqalla wa dalla, ubora mazungumzo ni yale ambayo ni machache lakini yakaleta faida, watu wakaondoka. Vingine kama mtu alikuwa na itikadi ya anapomkuta shekhe wake au mkubwa wake akainama kwanza akatoa sijda maalum, ajue kwamba hao ni makosa, ajirekebishe, si hivyo ataingia katika ghadhabu za Mola wake, atafukuzwa kabisa na Mwenyezi Mungu kwenye rehema zake. Basi tuondoke wengine kabisa, sheria hii ambapo tunaisoma tubadilike, ndiyo malengo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoisoma Qur'ani al-Karim, Mwenyezi Mungu ametaka ubadilike, sio kwamba kila wakati kila siku umeganda pale pale tu, kila siku unafeli tu. Huko maskuli kama mtoto wako anafeli au hujisikii kabisa, unamhamisha skuli ile, unampeleka kwenye skuli nyingine, labda unahisi kwa fikra zako kule ataenda kupata mwongozo mwingine, fikra nyingine. Na kweli baadhi yao wakiondolewa katika skuli fulani akipelekwa nyingine, basi naam, Mwenyezi Mungu anawapa upesi kila mmoja na ule utaalamu wake na ufundishaji wake na njia zake za kuweza kufundisha. Wengine Mwenyezi Mungu anawapa wepesi kabisa, anapomkamatisha mtu kitabu, anapomkamatisha mwanafunzi kalamu, basi wengine kwanza mpaka mwanafunzi asote ipite miaka kwanza na bakora juu. Basi insha Allah subject hii itakuja kuendelea leo, tufike hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.